Kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuye hata milele, aliketi mkono wa kiume wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu Kristo. Alikuja duniani akatoa dhabihu moja. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya ibada na kutoa dhabihu ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipokwisha kuja, alikuja kwa sababu ya dhambi zetu. Basi alifanya dhabihu moja ambayo inadumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Katika Agano la Kale, Passover, it was not just a feast, but it was a prophecy fulfilled in the blood. Ilikuwa katika damu ili waweze kufulfill. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ile damu itolewe wakati wa Agano la Kale, walikuwa there was slavery, there was chain, there was generation of silence that felt God has forgotten them. Waliona ya kwamba Mungu amewaondokea, aliona ya kwamba Mungu amesahau nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila familia iliamua itoe mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. This lamb, huyu mwanakondoo katika Agano la Kale ilitolewa ili watu wawe na shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. The blood has to be seen because death was coming and destroyer was knocking, he was passing through. Wakati waliambiwa wamchinje mwanakondoo na kupaka ile damu katika milango yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba damu lazima ingeonekana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika hiyo kitabu cha Exodus, Kutoka, ukisoma chochote kutoka mstari wa kwanza hadi wa mwisho, utapata vile Musa na Haruni walivyoambiwa na Mungu wafanye zile kafara. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba walimchinja kondoo ambaye alikuwa ni mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Na kupaka ile damu katika milango. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba you could be an Israel or Hebrew, but by blood, but without the blood on the door you wasn't safe. Kama hakukuwa damu katika mlango wako, haukuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba without the blood, bila hiyo damu katika mlango wako, ya kwamba your religion could have not saved you. Your history could not have saved you. It's only the blood of Lamb could save you. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Malaika wa kifo alikuja usiku ule. He was coming to pass and to kill all the firstborns. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaona nini katika Agano la Kale? Ni mambo gani tunaona katika Agano la Kale? Ya kwamba Agano la Kale watu walitumia mwanakondoo. Praise the living God. Na ndivyo tunaona katika Agano Jipya Bwana Yesu alikuja na akajidhihirisha kama mwanakondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is the Lamb of God. Yesu ni mwanakondoo wa Mungu. Katika kitabu cha Revelation, Jesus is identified in 21 times as a Lamb of God. Ametajwa mara 28 kama mwanakondoo wa Mungu. Yohana Mbatizaji, he identified Jesus as the Lamb of God. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise God. Katika Luka 22 mstari wa 15, Biblia inasema vipi? Luka 22 mstari wa 15. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Biblia inasema vipi? Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Yesu aliambia wanafunzi wake, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Praise the living God. Jesus was eager to do so. Why? Because he knew the ancient celebration was always about him. Praise the living God. He knew. Now it was a moment he wanted to reveal himself as the fulfillment of everything the Passover represented. Praise the living God. So he wanted to reveal himself. Praise the living God. What does the Colossians 2 verse 16? Wakolosai wa pili mlango wa 16. Biblia inasema vipi? Colossians, cha nisome yangu. Colossians chapter 2 verse 16. Biblia inasema vipi? Basi mtu asihukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajao, bali mwili wa Kristo. Praise the living God. The Passover, we call it Lord's Supper or Holy Communion. Jesus was celebrating a Passover meal, the unleavened bread. He broke it and gave it to his disciples. Na akawapatia wanafunzi wake, na akasema, take it and eat, maana huu ni mwili wangu. He took a cup of wine and gave it to his disciples and said, this is my blood shed for you for the forgiveness of sin. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi. Praise the living God. But in order for Jesus' blood The living God. You have to take that blood and personally apply in our hearts. Lazima tuchukue damu hii ya mwanakondoo wa Yesu. Huyu Yesu aliangikwa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Praise the living God. We have to apply. We have to take that blood and apply over our own hearts, katika roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Agano la Kale linasema vipi? Waisraeli walikuwa wanaweka damu katika milango yao. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi katika damu ya Yesu tukaweza kuapply katika roho zetu. Praise the living God. Praise the living God. Katika maisha haya unayoishi, umemkubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yako? Katika kufufuka kwake, umemtumainia Yesu kama Mwokozi wa maisha yako? Praise the living God. What does 1 Corinthians chapter 15 verse 22? Wakorintho, 1 Corinthians 15 verse 22. Biblia inasema ya kwamba, nataka usikize vile Biblia inasema. Biblia inasema hivi: kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. For as in Adam all die, so in Christ shall all be made alive. Praise God. Adam represents mankind. Mankind. Praise the living God. Tukisoma hiyo kitabu cha 1 Corinthians mstari wa 15 mstari wa 45, Biblia inasema vipi? 45. So mstari wa 22 tumeona Adam represent mankind. So kwa hivyo 1 Corinthians chapter 15 verse 45, Biblia inasema vipi? Biblia inasema hivi: ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza ni Adamu, akawa nafsi iliyo hai. Kwa hivyo Adamu alikuwa mtu wa kwanza, alikuwa ni nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho, yeye kuishi, kuhuisha, lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uje ule wa roho. Praise the living God. These are two people. Hawa ni watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Adamu wa kwanza ambao ni mwili wetu. Praise the living God. This body. Adamu wa pili ni roho. Biblia inasema aje mstari wa 46, lakini hautuungulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uje ule wa roho. Basi hapa kuna watu wawili. Biblia inasema vipi? Mtu wa kwanza atoka katika nchi. Kwa hivyo huu mtu wa kwanza atoka katika nchi na wa udongo, na wa pili atoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. So second man is the Lord. So there are two people here. Praise the living God. What does the John say?
What does the Bible say? Yohana mlango wa 10 mstari wa 9. Biblia inasema vipi? Biblia inasema hivi: mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wewe wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Praise the living God. Bwana Yesu ndio mlango. Biblia inasema kwamba ukiingia kwake utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nawe utapata malisho nzuri. Praise the living God. Je, umemwamini huyu Yesu kama mtawala wa maisha yako? Je, umemfungulia mlango wako wa roho? Praise the living God. Watu wengine wanakuja kanisani na kusema wameokoka. Je, umemwamini huyu Yesu kama mtawala wa maisha yako? Unamjua huyu Yesu kama mtawala wa maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Because Jesus is the door. Maybe humjui Yesu Kristo. Biblia inasema vizuri. Yesu anasema mimi ni milango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutaka kutoka, naye atapata malisho. Je, umepata malisho bora kutoka kwa huyu Yesu? Na kuhimiza hivi, Yesu ana malisho bora kuishi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Weka tumaini lako kwa Yesu Kristo, kwa sababu malisho yake ni bora, kwa sababu yeye hakai mwanadamu, yeye ni Mungu na atazidi kuwa Mungu maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Biblia inasema katika Warumi mlango wa 8:23, we are saved by hope. Praise the living God. We are saved by hope. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Acha tusome Romans 8:23. Kitabu cha Romans, Warumi mstari Romans 8:23. Biblia inasema vipi? Biblia inasema hivi: wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile anakionacho? Praise the living God. Praise God. So we are saved by hope. But hope that is seen is not hope. Praise the living God. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. For what a man says, why does he yet hope for? Praise the living God. God can do something in our life, regardless how long we have been pressed by something.
It doesn't matter how pressed you are, how long you are praying, how long. Praise the living God. We need to bring Jesus near our lives. Inapaswa tumlete Yesu karibu na maisha yetu. Je, wewe unafikiriaje kuhusu Yesu? How do you think about this Christ? How do you take this Christ? Praise the living God. We need to bring Jesus near our lives. We need to cover ourselves in his blood. Passover is for you and me today. The blood of the Lamb of God is still living even today. Bwana Yesu asifiwe. God needs a heart which is God recognize his son. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Je, unamwamini huyu Yesu katika kufa na kufufuka kwake? Je, unamwamini huyu Yesu kama mtawala wa maisha yako? Unakuwa na nafasi na huyu Yesu maishani mwako? Wakati uko nyumbani, wakati uko kazini, wakati uko kanisani, je, unamtambua huyu Yesu kama mwokozi wa maisha yako maishani? Haijalishi mambo gani umepitia katika maisha, unamtambua Yesu kama mwokozi wa maisha yako? Watu wengine wanasema hii ni Good Friday, hii ni Easter Monday. Je, kama Mkristo, hizi siku zina maana maishani mwako? Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. What does Isaiah 53 verse 5 say? Isaiah 53 verse 5. What does the Bible say? So God needs the heart that he recognizes his son, that he died on the cross because of our sins. Biblia inasema vipi? Katika Isaiah 53 verse 5. Isaiah 53 mstari wa 5. Biblia inasema ya kwamba bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Yesu alijeruhiwa kwa makosa yetu. Alichubuliwa kwa maovu yetu. Huyu mwana wa Daudi alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu. Adamu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kukupiwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Praise the living God. Yes. Alijeruhiwa kwa makosa yetu sisi kama wanadamu. Alikufa msalabani. Alimwaga damu, akamwaga maji ili tukaweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Mateso ambayo tulipitia, mateso ambayo alipitia Yesu Kristo ilifanya tupone. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Je, katika maisha yako unajua huyu Yesu Kristo aliteswa msalabani ili sisi tupone? Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Tunaposimama, naomba tukaweze kusimama. Jiulize ya kwamba, je, unamwamini huyu Yesu kama mtawala wa maisha yako? Unaamini damu ya Yesu ya kwamba inaweza safisha maisha yako na makosa yako? Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Ninaomba ukaweze kumwamini huyu Yesu siku ya leo kama Mwokozi na mtawala wa maisha yako. Maana mijeledi ya miiba aliwekwa kila kichwa chake. Alikufa msalabani na alipitia hayo yote kwa sababu ya dhambi zetu.
Tukaweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. He was crucified because of our sins. Praise the living God. So that we can have forgiveness of sins. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone kitabu cha Psalms 16. Zaburi 16 mstari wa 13. Psalms 116 verse 3 verse 13. Biblia inasema vipi? Biblia inasema nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza jina la Bwana. Tangaza wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoimba wimbo huu ya kwamba wamwendewa Yesu kwa kusafishwa, usafishwe makosa yako. Ni mambo mengi umefanya katika maisha, lakini ukamkubali Yesu akawa